Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, nikufikishia taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwamba amewatoa hofu mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuhusiana na hali ya Aishi Salum Manula. Manara ameandika chapisho kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema Aishi Salum Manula yupo sawa kuwakabili Merreikh Jumamosi na insha Allah kesho atasafiri na timu kwenda Sudani kwa ajili ya kipute cha Jumamosi. Asante wana Simba kwa dua zenu na shukrani madaktari na wauguzi wa hospitali ya Dr. Kairuki kusimamia matibabu ya kipa wa taifa hili na mabingwa wa nchi. Aishi Salum Manula alikutana na majeraha jana katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa magoli 3-0. Mabao ya John Raphael Bocco aliyeweka la tatu, Luis Miquissone la pili na la kwanza likiwekwa na Chris Mushimba Mugalu, na ushindi huo umewafanya Simba kupunguza wigo wa alama ambao awali zilikuwa ni alama takribani 7, lakini sasa wigo kubakia alama 4, wao wakiwa nafasi ya pili na jumla ya michezo 19 wakiwa na alama 45. Lakini viongozi kwa maana ya Yanga wamecheza michezo 21 wakiwa na jumla ya alama 49. Na kwa matokeo hayo ya jana, JKT Tanzania wao waliendelea kusalia pale pale nafasi ya 10 ambayo walikuwemo wakiwa na jumla ya michezo 22 na wakikusanya jumla alama 24. Aishi Salum Manula katika mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania alikumbana na majeraha mara baada ya kugombea mpira yeye na Daniel Yanga, na wakakutana naye, na mwisho wa siku Aishi Salum Manula alifanikiwa kuwini mpira huo, lakini akaenda chini na kukumbwa na hali ya sintofahamu na kufanyiwa mabadiliko na akaingia Beno Kakolanya. Lakini kadhalika kocha Didier Gomes da Rosa naye amezungumza kwamba anaamini Aishi Salum Manula yupo sawasawa kwa mujibu wa daktari namna ambavyo alizungumza naye, na atajiunga na timu na atarejea, na anatumaini atakuwa sehemu ya kikosi kuelekea mchezo wao wa tatu dhidi ya Al Merrikh siku ya Jumamosi. Na Simba wanaenda kucheza mchezo huo unakuwa ni watatu, wakati tayari wameshacheza michezo miwili dhidi ya AS Vita wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, na wakiibuka na ushindi pia dhidi ya National Al Ahly wa bao 1-0. Huo utakuwa ni mchezo wao watatu, utakuwa ni mchezo mgumu kwao kulingana na namna ambavyo Al Merrikh kwenye kundi wapo ndio timu pekee ambayo haijapata matokeo mpaka hivi sasa, wakiburuza mkia wakiwa nafasi hiyo ya 4, wakipoteza kwa 3-0 dhidi ya Al Ahly, lakini wakipoteza kwa goli 4-1 dhidi ya AS Vita. Kwa hiyo Simba anaenda kucheza moja ya mechi ngumu, lakini kama utulivu utakuwa wa kutosha na kocha Didier Gomes da Rosa akaweka kikosi sawa sawa, basi Simba wana nafasi ya kufanya kikubwa zaidi ya walichokifanya katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya AS Vita kule Kongo. Mimi ni Omar Hassani, mzee wa Dimbani, endelea kusalia hapa hapa Uhondo TV kwa mengi mazuri ya kimichezo na taarifa mbalimbali ambazo tuna.